Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Alhadith السادس والعشرون حديث أبي هريرة رضي الله عنه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس، تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. حديث رواه البخاري ومسلم. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya 26. Abi Hurairah radhiyallahu anhu ndo mwenye kutusimulia hadithi hii, asema ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yosema, na tuliwahi kumwangazia Abu Huraira radhiyallahu anhu, jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu ardah. Kando na hayo, Abi Huraira radhiyallahu anhu ndo sahabi ambaye amesimulia hadithi nyingi na ulama wameeleza kwamba hadithi zake zinapita idadi zaidi ya 5,000, na maadamu tushamwangazia hatutarudia tena. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba yosema, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo katika mifupa. Na sulama ulama wameipatia tafsiri kadhaa, wakasema adhmun fi tarafi alyadi warijl, ni mfupa iliyoko katika miguu na mikono. Lakini maana sahih ni ala kulli adhmin min idhami ibni adama sadaqa. Maana yake ni kwamba kila kiungo na kila mfupa katika mwili wako lazima kila siku utolee sadaka, na hii ni kwa kila mtu. Lazima uwe ni mwenye kutolea sadaka viungo vyako, bimaana every joint na every bone lazima utolee sadaka, kila mfupa na kila kiungo. Kila yawmin tatlu'u fihi shams, kila siku ambapo jua inapochomoka. Kisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mifano ya sadaqa. Ta'dilu baina al-ithnayn sadaqa, kufanya uadilifu baina watu, ima kuleta hukum au kuleta sulh. Almuhim uadilifu patikane na kufanya watu waelewane, hiyo ni sadaqa. Watu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha, au kumsaidia mtu ambaye yobeba mzigo ukambebea ukamwekea juu ya gari lake, lakini wakati huo ilikuwa ni ngamia, na watu walikuwa wakisafiri wakiwa ni wenye kubeba mizigo mizito. Kisha mmoja wao yobeba mzigo mzito akiwa yuko juu ya ngamia, una khiari mbili, ima ubebe wewe mwenyewe kutoka chini mpaka upandishe juu ya ngamia, hiyo ya kwanza, au khiari ya pili, au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa, au mwambie wewe kaa hapo juu, mimi nitakupatia, pokea. Khiyarain, ya tahmiluhu binafsik, uichukue mzigo uibebe uiweke juu ya kipandio, au umwambie panda juu ya ngamia au panda juu ya punda, mimi nitaibeba, wewe ipokee, usibebe kutoka chini. Na aina ya tatu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yatoa mfano ni walkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaqa. Mfano mwingine akatoa sadaqa, wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila step, kila hatua unayochukua kuja msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala yukuandikia thawabu ya sadaqa. Watumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa, na kutoa maudhia, ima ni mawe ama ni miba ama ni vigae vya chupa, chupa iliyopasuka Au mathalan ni ganda la ndizi, mtu akikanyaga ataanguka. Haya ni maudhia ambayo huleta shida katika barabara au njiani. Ukaondosha maudhia haya katika barabara ni sadaka. Ulama wanasema hadithi hii imekuja kuonesha kwamba mwanadamu lazima awe ni mwenye kushukuru kwa neema ya afya. Na neema hii ya afya, unapoamka asubuhi lazima umshukuru Allah kwa hii neema. Ndipo ikaja hadith kullu sulama, kila kiungo, kila mfupa. Na sulama ulama wasema pia ni mafasil, ni viungo ambavyo vimeungana, joints. Mfupa kwa mfupa imeungwa na joint, mfupa kwa mfupa imeungwa na joint. Na zimekuja katika hadith kwamba mwanadamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha, hadithun sahih, wa hadithi Buraida, kwamba mwanadamu ana viungo 360, 360 mifsala. Joints ambazo uko nazo katika mwili ni 360. Hii imekuja katika hadith, lakini baadaye wataalamu matabibu wakaja wakawa ni wenye kuthibitisha hili, lakini bila wao kuthibitisha sisi tumwamini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika hadithi hii funzo kubwa ambayo ulama wanasema inayopatikana ni kwamba neema ya afya ni jambo la msingi katika maisha ya mwanadamu. Ukiamka umeamka salama, umeamka na afya yako, ujue ya kwamba hii neema ya mwili kuwa sawa ni katika mambo ya msingi ambayo lazima uwe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha kwamba neema hizi, neema ya mwili mtu kuwa na afya na neema ya wakati, watu hawachukulii seriously, hawatilii maanani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wanakuwa ni wenye kupuuza, hawatilii maanani, wanakuwa ni wenye kuiachilia ovyo ovyo. They don't take it seriously neema hizi mbili, mpaka siku watakapokosa hizi neema ndo wanajua thamani yake, na wengi katika watu hawajui. Maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wengi. As-sihha, afya katika mwili wako uwe na siha, wal faragh, kuwa na wakati, ukiwa na free time, hiyo ni neema. Lakini watu wengi hawajui neema hizi mpaka pindi watakapopoteza. Na hii neema ya afya ni katika neema za kwanza ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Tirmidhi fi sahihi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allah jalla wa ala asema katika kitabu chake, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mutakuja kuulizwa neema ambazo mlizoneemeshwa. Allah atatuuliza neema zake, lakini hizi neema tutakazoulizwa zimetofautiana. Lakini neema za kwanza ambazo utaulizwa ni neema ya afya. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma yusalu anhu al-'abda yawm al-qiyamah min an-na'im, katika neema za kwanza ambazo Allah atamuuliza kama ulimshukuru katika hizo neema, neema za kwanza mtu ataulizwa siku ya Kiyama, fayaqulu lahu, Allah atamwambia mja wake, alam nasihha laka jismak wa nurwika min alma'i albarid. Allah atamuuliza kila mmoja wetu neema alizoneemeshwa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha neema ya kwanza ambazo utakaulizwa ni neema ya afya. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allah atamwambia mja wake na ataniambia mimi na atakwambia wewe, alam nasiha laka jismak, je, hatukukupatia afya katika mwili wako? Wanaruika min almai albarid, na tukakupatia maji baridi ukawa ni mwenye kukata kiu. Na neema hizi lazima tushukuru. Katika njia ya kushukuru neema hizi ni kutambua kwamba neema hizi ni kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuna dhikr ukisema utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, ukisema asubuhi na jioni. Na kuna amal ukifanya utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, hasatan neema ya mwili, neema ya afya. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Ghanam radhiyallahu anhu, akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qala hina yusbihu Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka ash-shukr faqad adda shukra dhalika al-yawm wa man qalaha hina yumsi adda shukra lailatahu. Hadith pia katika riwaya imekuja ni Abdullah ibn Abbas aliyotusimulia. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qala hina yusbih, yeyote ambaye anayesema wakati wa asubuhi kama hivi sasa, Allahumma, ewe Mola, ma asbaha bi min ni'matin, asubuhi hii neema yote ambayo nitakayokuwa nayo, au bi ahadin min khalqik, au mja wako yote ambaye atakayekuwa yuko na neema yoyote, any of your servant who is blessed, qala faminka wahdaka, yote imetoka kwako, iwe ni yangu iwe ya mwenzangu ambaye yuko kwa neema, ni wewe ndio umepeana. Faminka wahdaka, tena ni wewe peke yako uliopeana. La sharika laka, na hakuna ambaye ana shariki ya kushiriki katika kupeana hizi neema, sawa iwe ni kwangu ama iwe kwa mwenzangu. Falakal hamd, sifa zote njema ni zako, walaka shukr, na twakushukuru kwa hizi neema. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu inapofika asubuhi akasema maneno haya, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Ukisema asubuhi dhikri hii, faqad adda shukra dhalika alyawm, umemshukuru Mwenyezi Mungu siku hiyo, umetekeleza shukrani ya siku hiyo. Maneno madogo lakini yana maana mazito. Wakiri katika moyo wako, wakiri kwamba kila kitu wewe uko nacho ni kutoka Mwenyezi Mungu peke yake, tena hakuna mwingine aliyemsaidia. Na kila kitu aliyekuwa na mwenzako, mtu yoyote, kiumbe yoyote, awe khalqik, katika viumbe, awe ni mwanadamu, awe ni jini, awe ni ndege, awe ni mnyama, basi ujue kwamba wakiri kwamba yote hawa neema hizo aliyokuwa nazo ni kutoka Allah jalla fi'ala. Tayib, ukisema maneno hayo ukamhimidi Mwenyezi Mungu na ukamshukuru, qala faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukr, kule kusema matamshi haya, faqad adda shukra dhalika alyawm, siku hiyo umemshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna shukrani ulikuwa ufanye, basi umetekeleza. Pia waman qala hina yumsi adda shukra lailata, ukisema asubuhi mida kama hizi, basi utakuwa umetekeleza shukrani ya siku hiyo nzima, umemshukuru Mwenyezi Mungu siku hiyo. Na pia unaposema jioni matamshi haya, ukisema maneno haya husemi kwa ulimi peke yake, lakini moyo wako wakuwa ni mwenye kuamini maneno haya na wakuwa ni mwenye kuyazingatia. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikafika jioni ukasema maneno haya pia, man qala hina yumsi adda shukra lailatah, basi utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu. Ukisema jioni pale jua inaposhuka, utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu usiku huo. Kwa hivyo ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema za afya na katika neema yoyote ambayo Mwenyezi Mungu aliyokupa, sema maneno haya asubuhi, sema maneno haya jioni. Ukisema asubuhi mida kama hizi utakuwa umemshukuru Allah siku nzima, na ukisema maneno haya jioni utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu usiku mzima, na ukisema maneno haya asubuhi utakuwa umemshukuru Allah mchana mzima. Ikhwani fillah, tusemeni Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Basi tumemshukuru Allah kwa neema ya siku. Neema yote ukipewa leo, wewe tayari umemshukuru Allah. Tayib, Haya ni njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi. Kadhalika imekuja katika hadith, yule ambaye anayekuwa ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayetaka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa neema ya afya katika mwili atakana swali raka mbili za duha. Sikizeni hadithi hii, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadith fi sahihi Muslim, hadithi ya Abil Aswad Ad-Dili na ambaye amepokea kutoka Abi Dharr. Ikiwa umeamka una afya katika mwili wako unataka kumshukuru, swali raka mbili za duha. Asema sallallahu alayhi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila asubuhi ikifika, basi kila kiungo ambaye Allah umeamka una afya katika mwili wako, lazima utole sadaqa na lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Kisha Rasul akatoa mifano mingi, akasema fakullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amri bil ma'rufi sadaqa wa nahyu 'anil munkari sadaqa. Tuliangazia katika darsa iliyotangulia hadithi ya Abi Dharr. Kisha Ar-Rasul asema sallallahu alaihi wasallam, wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, na yatosheleza siku hiyo awe ni mwenye kuswali raka mbili za duha. Ikiwa waswali salatu duha, ni katika ujue ya kwamba ni katika njia kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umeamka na afya siku hiyo, ni hizi kumshukuru kwa kuswali raka mbili za salatu duha. Ar-Rasul asema wayujzi'u min dhalika, yatosheleza yote hayo, rak'atani, raka mbili, yarka'uhuma min ad-duha, awe ni mwenye kuswali raka hizi mbili katika wakati wa duha. Na duha, salatu duha wakati wake maalum. Hivi sasa salatu duha wakati umeingia ni baada al-ishraq, robo saa baada al-ishraq au dakika 10. Tuseme ishraq hivi sasa ni saa 12 na robo, baada ya dakika 10 6:15, baada ya dakika 10 itakuwa 6:25. Basi wakati wa salatu duha imeanza. Na iwe ni mtindo wako, usiwahi kukosa kuswali salatu duha. Na tia nia ya kwamba waswali hizi raka mbili za duha kwa kumshukuru Allah kwamba umeamka siku hiyo una afya. Na mwenye yote mwenye kutaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya, basi awe ni mwenye kuswali salatu duha. Na mwajua faida yake ni nyingi, lakini nitawapa faida moja ambayo itawafaa kesho mbele ya Allah. Kuna siku utasimama mbele ya Allah, sio? Nauliza, kuna siku utasimama mbele ya Allah, sio? Na tutaulizwa, sio? Na tumesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, alhaakumut takathur, asema thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Tutaulizwa neema Allah alizotuneemesha. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza neema ya kwanza utaulizwa neema ya afya. Allah atakuuliza alam nasiha laka jismak, wewe sikukupatia afya katika mwili wako, sikukupatia siha, nikakupatia afya nikakuhifadhi ukawa amka una afya zako, umenishukuru vipi? Utamjibu Allah, ya Rabbi, nimekushukuru nikisema Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukr. Utamwambia Allah, ya Allah, nilikuwa nikiswali raka mbili za duha. Katika mambo mazito ni kwamba watu waingie mitihani hawajui maswali, lakini Allah kwa rahma zake tushaelezwa maswali ambayo utakaulizwa siku ya Kiyama. Sasa wewe ikiwa umeamka una afya, katika njia kubwa ya kumshukuru Allah ni kuswali raka mbili za duha. Tayib.
Na neema hii lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya ya viungo na mwili kuwa salama. Kando na hayo ni kila siku, kula yaumin tatluu fihi shams. Usiswali dhuha leo kesho ukaacha, usiswali dhuha siku mbili siku tatu ukaacha. Fanya bidii uswali kila siku, japokuwa kuna kauli ya baadhi ya ulama wanasema si sunna kuswali dhuha kila siku, lakini asahihi ni uswali kila siku. Swali salatu dhuha kila siku, hasa ikiwa una dharura labda ya safari, basi hapo ni maadhur, kwa sababu thawabu ya salatu dhuha utaandikiwa. Maashara almuslimin, kisha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa, kufanya uadilifu baina watu wawili ni sadaqa. Al-adlu baina al-ithnaini inakusudiwa kufanya islah, kuwapatanisha. Na mtu akiwa na tabia kupatanisha watu na kufanya watu waelewane ambao wamekosana, ana thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema katika kitabu chake, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah asema hakuna khairi katika mengi wanayofanya. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin, illa kwa yule ambaye anaamrisha sadaqa, au ma'rufin, au kuamrisha mema, au islahin baina nnas, ama yule ambaye anayepatanisha watu. Watu wamekosana, mume na mke wamekosana, ukawakalisha, ukawazungumzisha, wakaelewana, wakarudiana. Mandugu wawili wamekosana kwa ajili ya urathi, ukawakalisha pamoja, wakaelewana na ukahukumu kwa haki. Mathalan, mzazi na mtoto wake wamekosana, mtoto amekuja kuambia, am, njoo nisaidie, babangu amenikasirikia, njoni utukalishe, uingie baina yetu. Ukaenda baba na mtoto ukawakalisha, wakaelewana, ukawapatanisha. Hii hujulikana kama islah. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema al-adlu baina ithnaini sadaqa, ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema hii ima hupatikana hii hupatikana kwa kuhukumu. Watu wawili wamekosana, hawaelewani kwa sababu ya jambo fulani, hii biashara ama hii mali tumeingia pamoja, alafu baadaye huyu asema yangu ni hivi, yangu ni vile, ukawaleta ukawahukumia, ukaambia angalia, mimi nitawahukumu kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaridhia, wakasema mathalan, we imam ama sheikh, vile unavyohukumu tumeridhia kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukawakalisha baina yao, ukawasikiza, ukawaambia angalia, we hukumu yako ni hii na hukumu yako ni hii. Wawili wamekuwa watoto wawili wamekosana kwa sababu ya mali ya baba yao, huyu asema hii ni yangu, hii ni yangu. Ukaambia njooni nitawahukumia kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukawakalisha, ukawahukumia watoto, kila mmoja akapata fungu lake. Umekuwa ni mwenye kufanya al-adl baina ithnaini, kuweza kuwapatanisha watu na kuhukumu baina watu. Na pia ulama wanatoa tambihi, usihukumu ukapatanisha watu huku ukamkosesha mtu haki yake. Mathalan, wamekuja wafanyibiashara wawili wamekosana, na hawa wafanyabiashara wawili, huyu asema nadai fulani, nadai mali kiasi fulani, na wajua kwamba haki iko kwa huyu. Usimdhulumu kwa lengo watu wataka kuwapatanisha, ukamwambia basi wewe chukua hii, wewe hii, alafu na yule mtu hajui kwamba amekosa haki yake. Yule akanyamaza akasema madamu umeona hivyo sawa, ukaona wameelewana, lakini huku umemkosesha mtu haki yake, si sawa. Hiyo itakuwa ni dhulm. Imma aseme mimi haki yangu niko tayari ku let go, niko tayari kufanya tanazo, niko tayari kuiachilia kwa mlengo na maslaha ya kupata kuelewana.
Kuna kesi ya kijana mmoja, yeye ndo mkubwa katika family. Babake na yeye walikuwa wakifanya biashara pamoja. Basi babake akawa amempatia percentage fulani kwa sababu walianza biashara pamoja. Akampatia mathalan 20% ya kampuni. Alipokufa yule baba, urathi kugawanywa, itagawanywa 100% ya kampuni ama 80% ya baba? Kampuni ni 100%. Kijana amemsaidia babake wakaanzisha biashara pamoja. Akaambia, maadamu wewe wanisaidia kulea watoto na tufanya biashara na kila mmoja ameenda zake, wewe chukua 20% kwa juhudi uliyoweka. Na ni sawa, hajafanya dhulma hiyo. Na baba akabakia na 80%, 80% ya kampuni. Yule baba akafa. Yule baba akafa. Urathi ni 100% kampuni yote ama ni ya 80% ya baba aliyekufa? 80%. Sasa wakija mbele ya kadhi, wakawa kwa ajili ya lengo kutaka kupatanisha wale watoto wasema kampuni ni 100%, lakini huu kijana ameinvest, amesaidia kuenusha biashara, ameacha kuendelea na maisha yake, akaanza nguvu zake zote akaweka katika hiyo kampuni. Baba akamwambia wewe ni kama partner, wewe chukua hiyo percentage. Hatuwezi kumlazimisha yule kijana na familia ya watu wote wasema kwamba huyu ni dhalim, yuiba, lazima kampuni ni ya baba yetu atupatie 100%, na baba alikuwa shampatia 20% kwa juhudi na bidii aliyoweka. Sasa katika hali ya kuwapatanisha haimaanishi kwamba huu kijana 20% yake arudishe, la, akiwa yuataka yeye binafsi yuaridhia sawa, lakini usimkoseshe mtu haki yake kwa lengo ya kutaka kuwapatanisha. Sijui kama inaeleweka. Unapofanya sulhu, ulama wanaweka sharti, usimkoseshe mtu haki yake. Lakini ikiwa yeye mwenyewe ameridhia akasema mimi najua na hii, lakini wacha ichanganyishwe yote na tugawanye yote, kwa sababu 20% yake yuko naye na ile 80% iliyobakia, huyu kijana wa kwanza wa familia anaye fungu lake katika hiyo mahana anaye, kwa sababu ni mtoto wa babake, sio? Lakini alhamdulillah, yule kijana akasema mimi najua nina haki na ninajua kwamba nimeanzisha kampuni na baba, lakini nataka ndugu zangu wafurahi, hiyo 20% yangu nimeachilia, gawanya yote 100%. Masha Allah, mali ikagawanywa 100% yote, lakini yeye alikuwa ameridhia, yeye ndo alitaka, aliridhia, na Allah akajalia akawapatia dada zake mali kwa ukamilifu na ndugu zake, na Allah akajalia hivi sasa huyu tutazungumza si milionea, ni bilionea. Maashara almuslimin, unapopatanisha watu haimaanishi watu wakoseshwe haki zao, lakini ukipatanisha watu, wapatanishe watu kwa msingi ya kumpatia kila mtu haki yake. Lakini ukimweza kumrai, saa zingine wale mandugu huenda wasitaki, hawataki kuelewa, tayari washaingiza kwa akili kwamba ndugu yao ni mwizi, na huyu amesimama pale pale ambaye 20 yangu haiguswi, ana haki. Na hata kama hawa watakasirika, tutaambia angalia, hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu, chukueni na jaribu muelewane. Kwa hivyo watuinu rajul fi dabati, na kumsaidia mtu anapokuwa juu ya kipandio, fatahmiluhu alaiha, ukawa ni mwenye kumbebea mzigo wake ukamwekea. Hii ni katika sadaqa, na nafikiri hii ni obvious. Watarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa, na kumpandishia nyama au kumpandishia mzigo juu ya kipandio ni sadaqa. Bimaana ye umemwambia pande, ukamwambia we panda, mimi nitakupatia mzigo, pokea, ukambebea ukampatia nusu. Sasa Ima umsaidie mzima mzima ama umsaidie halfway. Umsaidie mzima mzima, hiyo mzigo uchukue wewe mwenyewe umwekee pale juu umfungie, hiyo ni 100%. Ama umsaidie halfway, umwambie wewe panda, mimi nitakubebea, wewe pokea ujiwekee pale. Kivovoto ikiwa umemsaidia 100% ama umemsaidia nusu, yote ni sadaqa ambayo umefanya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema walkalimatu tayyibatu sadaqa, na maneno mazuri ni sadaqa. Na maneno haya mazuri unayozungumza, ima yawe ni maneno ambayo yanakufaa wewe mwenyewe, yanakurudia wewe mwenyewe, kama kusema subhanallah, kama kusema astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au kusoma Qur'ani. Haya ni maneno mazuri yanakurudia wewe, au yawe ni maneno mazuri unayozungumza unamkusudia mtu, hayo pia ni sadaqa. Na kuzungumza na watu lazima, unapozungumza na mtu kuna uslubu wa kuzungumza na mtu. Allah subhanahu wa ta'ala asema unapozungumza na mtu yote, hata kama si Muislamu, zungumza naye vizuri. Allah asema waqulu linnasi husna, zungumzeni na watu kwa maneno mazuri na kwa njia nzuri. Njia hii nzuri yanakusudia mambo kadhaa. Unapozungumza na mtu usimdanganye. Ukimdanganya utakuwa umekosa husna, lakini ukisema ukweli utakuwa umezungumza vizuri. Jambo la pili, uzungumze kwa heshima bila kumdharau mtu. Jambo la tatu, uchague maneno mazuri. Jambo la nne, utumie uslubu mzuri. Mambo mangapi haya? Manne. Jambo la tano, uchague wakati mzuri. Jambo la sita, uchague sehemu nzuri. Tuelewana? Wazungumza maneno mazuri, wazungumza ya ukweli na maneno ambayo hawi ni mwenye kumdharau wala hahisi kana kwamba umemdharau, na wachagua maneno mazuri. Na ukichagua maneno mazuri, wachagua wakati nzuri, sehemu nzuri, si mbele ya watu. Haya ni katika maneno ambayo unapotaka hata kumpatia nasiha, basi haya ni katika mambo ya msingi lazima uyazingatie. Na hakuna mtu ambaye ana haki zaidi umzungumzishe vizuri kama mzazi wako. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Uff. Ukisema uff kwa mzazi wako utakuwa umefanya madhambi makubwa, si kalima tayyiba. Ukiwa ni mwenye kusema hivyo, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Uff kumwambia mzazi ni nini? Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, as-sahabi al-jalil, uf si mtu kusema uf kwa mdomo, ni mtu kuonesha tadajjur, ni mtu kuonesha kwamba amechoka. Mathalan, mamako kama vile watoto wadogo, mama mtuma mtoto, nenda dukani kanichukulie kitu fulani. Sawa mama, aenda arudi. Nenda kanichukulie kitu kutoka jirani, aenda arudi. Nenda hiyo ndo uf, kuonesha kwamba umeudhika, umechoka, na wamuonesha kwamba nimechoka na wewe. Bali hata huendi labda humuonyeshi, lakini ukasema hiyo ndo uf ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Kisha Allah asema wala tanharhuma, na tusiwe wakali kwa wazazi, hasatan wakiwa watu wazima. Kwa nini? Kwa sababu mzazi akiwa mtu mzima subra yake hupungua, na kila mtu anapokuwa mtu mzima, anapozidi kuzeeka, subra yake huwa ni ndogo, nguvu zake huwa imepungua, na akili pia imepungua. Kisha waqul lahuma qawlan karima, ikiwa kuna mtu ana haki umzungumzishe maneno mazuri ni mzazi wako. Wamzungumzisha maneno ambayo unamuonyesha kwamba wamheshimu, wampenda, wamtukuza. Hata akikugombeza mwambie mama, sawa, nimekusikia, pole mama, sirudii tena. Wambusu kichwa, wamtaradhi. Na huenda kwamba makosa si yako, labda makosa ni ya ndugu yako. Baadaye akishatulia, baada ya siku moja siku mbili, ukiona weather ni nzuri, waja kumweleza, mwambie mama, wajua siku zile haikuwa hivi ulivyofikiria. Lakini ukimwona mzazi amepanda amekuja juu kwa hasira, wewe kuwa chini. Wakhfid lahuma janaha dhul. Qur'ani na dini ya Kiislamu inatukataza tuwe wanyonge, wadhalilifu, isipokuwa mbele ya Allah na mbele ya mzazi wako. Mbele ya Allah wakuwa mnyenyekevu, na mbele ya mzazi wako wakuwa mnyenyekevu. Udhalilifu, sisi haturidhii udhalilifu, na Uislamu ni dini ya izza. Lakini pindi unapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu au mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu au mbele ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu amesema hivi katika kitabu, sami'na sami'na wa asaina, sami'na wa ata'na. Na ikija mbele ya mzazi, Allah akwambia wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Ama viumbe wengine hakuna kujidhalilisha, viumbe wengine ni kuwaheshimu. Narudia tena, dini yetu inatukataza tuwe wadhalilifu na tuwe wanyonge na tuwe wanyenyekevu katika taamul na watu, usiwe juu ya watu ukawa na kibri, lakini tuwe wadhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu na tuwe wadhalilifu mbele ya mzazi wako. Mzazi aweza kuambia, anaweza kuwa labda hajapata full information ya kusomea, usiambie wewe baba huelewi, mtulize, mwambie sawa, nimekusikia. Lakini watu wengine hatujaambiwa tuwe wadhalilifu, watu wengine tuambiwa tufanye nini? Tuwaheshimu. Nafikiri imefahamika. Tayeb. Katika maneno mazuri Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba unapoinuka kwenda msikitini ni sadaqa. Qala sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatu kulli yawmin tatlu'u fihi ash-shams ta'dilu bayna ithnayn sadaqa wa tu'inu ar-rajula fi dabbati fatahmilu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa. Na mfano wanne, wa bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kwa kila hatua unapoenda msikitini ni sadaqa. Hadithi hii au fungu hili yaonesha umuhimu wa salatul jamaa, watu kuswali msikitini. Bikulli khutwatin, kwa kila hatua unachukua, tamshiha ila salah, waenda kuswali, sadaqa. Na kila hatua unayochukua faida ni mbili. Every step ukichukua kuja msikitini faida ni mbili. Na hii inaonyesha umuhimu wa kutembea kwenda msikitini ikiwa msikiti uko karibu, kuliko kuchukua gari. Labda kuna dharura, labda swala karibu kuakimiwa, labda kuna mvua, labda kuna ni mbali, labda mathalan kuna waizi barabarani ukitembea. Hizo ni dharura zaeleweka. Lakini ukiwa na fursa kutembea kwenda msikitini, usipande gari kama hakuna mvua, kama hakuna waizi, kama msikiti uko karibu, kama hujachelewa, waogopa labda takbiratul ihram itakupita, piga mguu nenda msikitini. Wa bikulli khutwatin tamshiha ila salah, na thawabu yako ni kulingana na kila hatua. Step moja ukibeba ni thawabu, step ya pili ukibeba, hatua ya pili ni thawabu. Na hizi thawabu huja katika aina mbili. Kila step inakuja na mambo mawili.
Jambo la kwanza, unapata kusamehewa madhambi, na pia kila hatua unapobeba, unapochukua, unapata kubebwa, wapata daraja zaidi. Mathalan, hatua kutoka nyumbani kwako mpaka ufike msikitini mlangoni, ukaingia msikiti, let's say ni masafa umepiga 300 steps. Hiyo 300 steps yamaanisha si mguu wa kulia na kushoto, mguu wa kulia ni moja, mguu wa kushoto ya pili, mguu wa kulia tatu, mguu wa kulia nne, 1 2 3, kila step. Kwa hivyo ikiwa ni hatua 300 umechukua, bimaana umesamehewa madhambi 300, subhanallah. Na kila hatua unaochukua si kusamehewa dhambi peke yake, wapata daraja, wapata daraja kupata kule juu. Kwa hivyo ni khairi kubwa. Na ulama wanasema katika njia ambayo katika ahadith ambazo zinazoonesha umuhimu wa salatul jamaa ni hadithi hii, mtu kutembea mpaka kwenda msikitini. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, watumitul adha ani tariqi sadaqa, na kutoa maudhia barabarani ni sadaqa. Kwa nini barabarani? Kwa sababu barabarani njia watu wengi hutumia, na hiyo njia watu wanapotumia ni vizuri watu wanapopita wasipate kuumia, na watu hupata kuumia kwa vitu ambavyo huwa barabarani na mtu haoni. Na mtu anapokuwa ni mwenye kuumia, wewe waweza kuwa sababu ya kupata thawabu au kupata dhambi. Wapata thawabu ikiwa utakuwa ni mwenye kuondosha maudhia, na wapata madhambi ikiwa wewe wakuwa ni mwenye kuweka maudhia. Mathalan, mtu amekula amekula ndizi, likabakia ganda la ndizi na yuko ndani ya gari. Ustaarabu na tabia ya watu wa imani ni kwamba hataki yeye awe sababu ya mtu kuumia. Mtu yoyote ambaye ana imani, mu'min, huwa hapendi kwa sababu ya mtu yoyote kuumia, na yeye ndo sababu. Kwa hivyo ustaarabu utamfanya na imani yake itampeleka lile ganda la ndizi asilitupe barabarani, atakuwa ni mwenye kuifunga funga. Akifika nyumbani kwake ama pale anapoenda kukiwa na taka au pipa, ataitia ndani ya pipa. Wazi? Akitia ndani ya pipa atakuwa amelinda watu kutokana na maafa. Lakini pindi akirusha lile ganda la ndizi, akaja mtu akakanyaga akaanguka, mbele ya Mwenyezi Mungu ana majukumu. Yeye amerusha, ameenda na gari yake, amefungua dirisha akarusha tu, akaenda mbele. Hajui ile damage itakuja kusababisha hilo ganda la ndizi. Hatajua mpaka itakapofika siku ya Kiyama, aona kwamba kuna fulani alivunjika mkono, wewe ndo sababu. Kuna fulani mtu aliumia mguu, wewe ndo sababu. Na haya ni maswali yanamsubiri siku ya Kiyama. Sasa ikiwa kuna mtu amekuwa ni careless, akawa makosa si yako, makosa si yako, si wewe uliotupa hilo ganda la ndizi, si wewe ulioweka jiwe barabarani, si wewe ambaye uliotupa chupa ikavunjika vigae, it was not you, you are not part of it. Lakini ukasema makosa yamefanyika kweli na si mimi niliyosababisha, lakini mimi nitakuwa sababu ya kuondosha hii shida barabarani. Ukawa ni mwenye kuondosha hiyo shida. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, ukaondosha, Allah subhanahu wa ta'ala akuandikia sadaqa. Bali imekuja fi baadhi riwayat, kuna mmoja katika waumini aliona maudhia barabarani, akasema wallahi nitaitoa hii katika njia ili wapita njia wasiumie. Yeye ameona he's safe, yeye hakusababisha, he's not to be blamed, hana lawama yote kwa sababu si aliyeweka, na juu yake yeye hajaumia kwa sababu ameona hiyo shida akahepa. Lakini akafikiria kuna watu labda huenda wasione, asema wallahi nitaitoa hii ili watu wasipate tabu.
Thinking of others. Kwa sababu ya hiyo zawadi yake ikawa nini? Fashakarahu Allahu faadkhalahu aljanna. Mwenyezi Mungu akamshukuru kwa nia yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamlipa, akampa janna. Janna arduha samawati wal ard. Kumalizia katika nukta hii, mmoja wetu hajui rahma ya Mwenyezi Mungu ataipata wapi. You never know. Rahma ya Allah, sisi kuingia janna tuingia kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Labda kuswali raka mbili kabla alfajr, labda kuswali usiku wa Lailatul Qadr, rahma ya Mwenyezi Mungu ikakupata. Labda umeondesha, umetoa maudhia barabarani, labda umesaidia, labda yani hujui rahma ya Mwenyezi Mungu utapata wapi. Huyu akapata rahma ya Mwenyezi Mungu pindi alipokuwa na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu, akaondosha maudhia barabarani, na Allah subhanahu wa ta'ala rahma yake ikamdiriki, akawa ni mwenye kupata thawabu, na Allah subhanahu wa ta'ala akambadilishia akampa janna. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wal hazan wa na'udhu bika min al'ajzi wal kasal wa na'udhu bika min aljubni wal bukhl wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyatan tayyibah. Allahumma aslih awladana, Allahumma aslih dhurriyyatina, Allahumma anbithum nabatan hasana waj'alhum dhurriyatan tayyibah. Allahumma aslih awladana, Allahumma habib ilayhim al-ma'ruf wa ahlahu wa baghid ilayhim al-munkar wa fi'lahu. Allahumma habib ilayhim al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuq wal-isyan waj'alhum min ar-rashidin. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma kana minhum mayitan, Allahumma wasi' quburahum wa nawwir quburahum wa yammin kitabahum wa yassir hisabahum wa thaqqil mawazinahum wa thabbithum 'inda as-sirat wa zahzihhum 'anil nar wa adkhilhum al-jannata bis-salam. Allahumma man kana minhum hayya, Allahumma ati'hum bis-sihhati wal-afiyah wa munna 'alayhim bi husni al-khatimah wa munna 'alayna biridaka wa ridahum ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma farij hammal mahmumin min al-muslimin wa nafis al-karba 'anil makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin wa fukka asra al-ma'surin warham mawta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifa illa shifa'uk shifaan la yughadiru saqama shifaan la yughadiru alama. Allahumma aslih hala ikhwanina fi Filistin, Allahumma aslih hala ikhwanina fi Gaza. Allahumma kun lahum mu'ina wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira. Allahumma alayka bil yahudi wa man awanahum. Allahumma arina fihim ajaib qudratik. Allahumma ya munzil alkitab, ya mujri as-sahab, ya sari' al-hisab, ya hazim al-ahzab, ihzimhum wa zalzilhum ya qawi wa aziz. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.